So whatever it takes, and I'm glad that the president has a lot of wisdom.
Jamaa wametense completely. Governor wa Nairobi County Johnson Sakaja ameamua pleading with William Ruto ili asijaribu kuarrest Rigathi Gachagua because inaenda kuwa chaos, na kuambia chaos juu vijana wamejipanga vilivyo. Huyu jamaa moments tu atatua then ya arrest. I don't know watamuarrest aje. Vikosi vitakuwa pale coming welcoming Rigathi Gachagua, the former deputy president, impeached person mwenye mnasema alikuwa impeached na atasaulika. Unaona watu wangu, so hofu imetanda kwa hawa majamaa, itabidi wasurrender. Kabla tusikize and show umelike video na nasema thanks for your great support. Sikia kwanza hii mambo.
Na Rigathi Gachagua si kiongozi kuenda nje na kwenda kuchukuliwa. Hata sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Most baba alikuwa anaenda UK, anakaa huko wiki 2, wafuasi wake wanajitokeza ile siku anarudi, wanaenda kumlaki airport. Na hiyo ni democracy. Gachagua amekaa nje sana, wafuasi wake ndio wanamuendea. Mimi ni registered wa ODM, mimi ni mwana ODM, lakini niko upinzani. Mimi ni member wa ODM. Ile kitu yenye tulikuwa tunafanyia Raila Odinga tukimchukua, ndio wafuasi wa Rigathi Gachagua wanataka kuchukua Gachagua airport. Makosa iko wapi? Mimi naona mitandao imechemuka, mara Gachagua, oh Gachagua, TV Gachagua, radio Gachagua, TikTok Gachagua, Instagram Gachagua. Gachagua ni kiongozi wa Mount Kenya na Gachagua ni kiongozi wa upinzani. Hata mimi unaonanga nikikaa huku Nairobi sana, nikienda nyumbani lazima watu wangu wakuja wanichukue, wanilaki. Ama muonangi hii maneno? Ni nini naumiza watu sana hii historia ya Gachagua, Gachagua. Gachagua wacha aland kesho saa 6 na dakika 10 atakuwa pale airport, watu wake waende wamchukue, aende Kamukunji aongee, akishaongea aende kwake. Kama ataamua aende Wamunyoro kule Mathira aende, akiamua aende kwa boma yake Karen aende. Unajua chaos mingi au maskari ndo wanaletanga. Na siasa ya mfurugano, siasa ya tear gas, siasa ya kusumbuana, wananchi waumizwe, hii haina haja. Waache tu Gachagua achukuliwe na watu wake, waende Kamukunji, address ile ata address, akitoka Kamukunji aende Karen ama aende Wamunyoro. And that is my opinion. So mimi sioni ni kwa nini watu wanaongea mambo mengi. Mimi kama Nuru Okanga naweza sema Gachagua aende achukuliwe na watu wake, wampeleke mahali watampeleka. Akishaongea hataenda State House, sasa ataenda tu kwake. Shida ni nini? Ni kama tu venye Raila Odinga alikuwa anakuja, tunaenda kunamchukua, tunaenda Kamukunji ama tunakuja hapa Jacaranda, anatu address sisi kama wafuasi wake, tunaridhika, kisha anaenda Karen ama Runda ama Lavington, hivyo tu.
Na tukiangalia pale DCP wanasema kuwa wao wanakuja na watafanya maandamano yao in a peaceful way. Na tukiangalia pia pale kwa UDA wanasema kuwa hawataachilia Gachagua akanyage pale Kamukunji. Wewe maoni yako ni yapi?
Unajua ile kiwanja ya Kamukunji si shamba ya mama ya mtu, hiyo ni shamba ya government, na hiyo ni shamba ambayo mtu yeyote ako na ruhusa, bora alipe ile pesa inatakikana. Kama amelipa kanjo na amekata license na kanjo amekubali, kwa nini serikali ikatae? Kwa nini wanakataa? Waache Gachagua afanye mkutano yake, akimaliza mkutano yake arudi aende mahali ataenda kulala kesho. Hii mambo ingine tuachane nayo, tuache kuuzia watu wengine uoga. Hiyo tu ndio inaweza sema.
Tukiona jana William Ruto alikuwa anahema ma MPs kuhusiana na hongo na pesa zenye wamechukua pale kwa government. Wewe maoni yako ni yapi?
Unajua mimi kama Nuru Okanga I have opinion. My opinion. Na opinion yangu, Ruto ndio captain wa wezi. Unajua maana ya captain? Yaani yule kiranja anasimamia timu.
Sasa amefundisha hawa wabunge kuiba, wameiba kumuliko. Sasa analalamika. Ruto ndio more corrupt hii Kenya. Ruto ndio mtu alikuwa wa kwanza kuanza mambo ya hongo. Alianza na mambo ya finance bill, akahongana wabunge milioni 4 4, wachache wakachukua, wengine wakakataa, wakina Babu Owino, wakina Wamuchomba, PK Salasya na wabunge wengine walikataa. Akaenda Senate akahongana. Sasa Ruto kukuja kutuambia kwamba wabunge wamefanya miswada hazijapita kwa bunge, yeye ndiye amefundisha wabunge ndio upitishe kitu kwa hii bunge lazima pesa. Na Ruto, mimi nilishtuka sana, na mimi nataka niseme ya kwamba Rigathi Gachagua alisema Ruto akisha kukutumia anakuruka. Ulisikia alikuwa Ndindi Nyoro, huyo alikuwa anapiga kelele sana ya Ruto. Ndindi Nyoro alisema ya kwamba Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah alisema Ruto ashiki simu zake kwa sababu Ruto ameshatumia Kimani Ichung'wah, amemalizana na yeye, ashike simu yake kama nani? Kimani Ichung'wah ni nani? Na Gachagua alimwambia huyu jamaa akikutumia, akimaliza aona una dhamana, anakudampu. Mission ya Ruto saa hii, Ruto ameinua vita ya wabunge na raia, kwa sababu Ruto anatoa aambii wabunge, Ruto anaambia raia ya kwamba ile finance bill ambayo mnalipa ile nimetoa tax 8% to 16%, 16% to 22%, hiyo tax nimehonga wabunge. Wabunge niliwapea pesa wakapitisha hiyo mswada, ndio wabunge ndio wanawaumiza. Hiyo ndio anajaribu kuambia raia. Na uliona jana kwa bunge, Millie Odhiambo alimuimbia wimbo, kila mtu atabeba mzigo yake yeye mwenyewe. Ruto abebe mzigo yake. Hii mambo ya kuanza kushikisha wabunge handball, maseneta handball hatutaki. Na mimi nataka niungane na Edwin Sifuna na baadhi ya wabunge wameamrisha Wetangula na Amason Kingi waite Ruto kwa bunge, anemu wale wabunge walichukua pesa, waite Ruto pale Senate, anemu wale maseneta walichukua pesa. Mimi nataka niambie Wakenya, mnakumbuka wakati wa Uhuru Kenyatta, Ruto akiwa deputy president, Ruto akiwa Uhuru akiwa president, Kimwarer and Arror 700 billion Ruto alitamba nayo. Mnakumbuka Ruto akiwa minister for agriculture, mahindi ikapotea, Raila akamfuta kazi, Kibaki akamrudisha. Nyinyi mnajua hizi maneno, sio corruption Ruto amezaliwa nayo. Mnajua wakati Ruto alikuwa primary kule kwake kule kunaitwa aje kule kule sijui kule Sugoi, kule Sugoi alikuwa anaiba pensili za watoto wenzake na rubbers na rula na vitabu. Aungewacha kitabu uende lunch, Ruto akutangulie upate hiyo kitabu. So hii ni kitu talent iko kwa Ruto, hiyo ni nyota. So mwizi anaelekta wezi, haiwezekani. Na mimi nataka niambie wabunge, Ruto akiendelea na hiyo mchezo, mumimpeach aende nyumbani. Muko na power, kwa sababu nilisikia Kimani Ichung'wah akisema jana, tuko na mamlaka kwa hii nyumba ya kufanya kitu yoyote. Sisi ndio tuna impeach, na sisi ndio tunafuta watu kazi, na sisi ndio tunaandika watu kazi. Ukiangalia jopo zikishatengenezwa, jopo ikishaundwa, watu wakipewa kazi wanaendanga wapi? Bunge, wanapigwa msasa. So mimi nataka niambie ma MP, msikubali Ruto awapake uchafu. Na hii imekuja time mzuri wakati Gachagua amerudi. Sasa siasa ndio inataka kushika moto. Leakage Ruto amepea Gachagua. Sasa ni hiyo njia Gachagua kuwapiga, kupiga. Saturday na kesho na Saturday. Gachagua kiwanja ni ya Gachagua. Mimi naambia kama mimi Mkenya sijafika hiyo kiwango ya kuwa mbunge. Ningekuwa mbunge, mimi sasa ningekuwa mbunge, ningekuwa kama Mutuse. Ningeandika proposal haraka haraka. Nisaini nipelekee maloya wa saini haraka. Peleke kwa bunge isomwe. Ruto aimpeachiwe. Kwa sababu hii PR anatufanyia, anachukua vijana wetu, anaweka kwa PR, Wanapigwa, wanatolewa hapa za Jacaranda saa 10 au saa 8, wanaenda wanakula mchele huko, wanarudishwa. Nataka niambie Ruto, mahali umegusa. Jana ndio nilijua hakuna upinzani kwa wabunge, waliungana wote na wakaambia Ruto ukweli. So Ruto hapo mahali sijui ametravel, ameenda nje, si ndio? Kama ameenda nje. So mimi nataka niambie Ruto, wewe endelea kujikaranga, na unapoendelea kujikaranga siku zako zinakaribia pia. Sisi hatuna haja na kung'oa Ruto, tuko haja kukabiliana na yeye kikatiba 2027. Ndio hapo nitajua kura yangu nitaweka wapi.
Sawa, swali yangu ya mwisho. Tunajua kuna opposition na tukiangalia Ruto saizi amefanya mambo mingi sana sana kwa mpira.
Yaha. Gani? Moja.
Unaona mpira hii yenye imechezwa ya CHAN.
Mpira gani? Wakati Ruto alikuwa president, alitembea akikwambia Harambee Stars ikishinda atapatiana pesa.
Wacha nimalize. Tukiangalia CHAN imekuwa ikichezwa and then Ruto amepeana pesa. Unaona? And secondly, watu wa nini, watu wa opposition hakuna kitu yenye wanasema ama wala kuongea. Wewe huoni kama Ruto anachukua vijana kwa upande wake ili 2027 akuje achukue kiti?
Unajua timu ya Harambee Stars inabeba wachezaji wangapi? 22. 22 wa Kenya ni wangapi? Wale wachezi mpira waende wapi?
Wewe huoni kama ana brainwash wa
Mimi ile kitu nakwambia, Ruto ameona mileage yana kwa ground. Ile kitu anaweza fanya the best ni kuweka timu ya Harambee Stars kwa mfuko, ndio Wakenya wamkujie na kura ya sympathy. Na hiyo tumeshajua na tumeona. Na hiyo pesa sio ya Ruto. Si wewe unaona watu wananunua ticket? Si wananunua? Kwani hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo pesa ndio inazunguka inarudi, Ruto analeta. Pesa yenye sisi tunanunua hiyo 300 inazunguka inaingia kwa Ruto, Ruto anarudisha kwa wachezaji. So mimi kama Nuru Okanga siwezi sema Ruto ameachieve kupatiana Harambee Stars pesa, kwa sababu hiyo sio manifesto yake. Yeye ni kama mimi Nuru Okanga naweza pledge, ni kama Mike Sonko alipledge ya kwamba wakifika finali anaongeza 4 million. Ni kama ukute mahali wanacheza mpira upledge. Pledge iko ya kawaida.
Lakini
Hata kuna wakati Uhuru Kenyatta Harambee Stars ikicheza na Uganda alipledge na wakalemewa wakapigwa, hiyo pesa haikutoka. So ile Ruto anafanya ni kuangalia tu kufurahisha Wakenya, na sisi tumechoka na maisha yake. Ruto lazima aende nyumbani.
Tukiangalia pia amepatiana boda boda kwa wananchi.
Nani amepatia nani?
Pia nyinyi mmoja wenu, nyinyi watu wa Jacaranda mlikuwepo.
Nani? Nani? Nani alipewa wa Jacaranda? Sasa hiyo ndio kizungumkuti tunaanzia hapo. Ni sawa, hatujakataa alipatiana pikipiki. Sisi hatujakataa hiyo. Alipatiana. Jacaranda alipea nani? Nani? Alipea nani? Nauliza wewe. Kuna mtu uliona wa Jacaranda ako na nduthi?
Inasemekana kuna wako wenye wamepatiwa. Mimi sijui.
Watu wa gani?
Wewe ndio mmoja wao unafaa kueleza.
Sisi Jacaranda hatujawahi pewa, hakuna mtu amepewa pikipiki. Na unasikia watu wanasema mambo ya group, au ndio watu wamechanganyikiwa kwa hii bunge. Kwa sababu gani? Watu walikuwa kwa group na Oriande alikuwa anapanga hiyo group kupitia Mheshimiwa Karen Nyamu. Karen Nyamu alitoa hapa kwa bunge. Kwani Karen Nyamu si ndio anakaa kwa hiyo table kupanga mambo ya nini? Unaona? Kwani Karen Nyamu ni mjinga abebe hapa watu ya apeleke huko bila nini? Si Karen Nyamu ndiye alipanga watu? Ama sio Karen Nyamu? Mimi nataka niambie vijana wa Jacaranda. Nimeona wengine wameanza kuzozana. Nataka niambie watu wa
Achana na yeye aende.
mimi nataka niseme hivi. Nataka niambie vijana. Piga yeye ngumi ya uso.